Kuna chakula? Nina njaa sana. Nilishindwa niseme nini. Ndo kwanza nilikuwa narejea kutoka sokoni. Sidhani kama unalipwa mshahara na mama yangu ili watu wale saa 8 kuelekea saa 9 alasiri. Hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kuna mtu alijitokeza kuanza kuikosoa kazi yangu. Kiukweli nilishindwa sana cha kuongea kwa mkaka huyu mzuri sana. Alinyakua kikapu mkononi mwangu. Kisha huyo njia akaongoza kwenda jikoni. Kiufupi nilishindwa kumzuia. Msikilizaji, hii ni sehemu tulipokomea na hapo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Hivyo usipange tena kuikosa sehemu hii ya pili. Naomba unipe masikio yako, akili yako tena kwa utulivu zaidi. Msimulizi wako utakayekuwa naye katika simulizi hii ni mimi Ramadhani Mja, na mwandishi wa simulizi hii Mrs. Maya. Hivyo usiache kumfollow kwenye kurasa zake zote za media, FB, YouTube, kule TikTok na Instagram kwa jina Summy Story. Na mimi ni msimulizi wako Ramadhani Mja. Hivyo usichelee chelee kule kufika kule. Anza kwa kusubscribe kule YouTube by Ramadhani Mja Msimulizi. Let's go.
Baada kama ya nusu saa nilimaliza kumvisha Sidi baada ya kutoka kuoga tangu alipotoka shule. Mlango wa chumbani kwa Sidi uligongwa, pia nikajua huyu atakuwa ni yule ambaye simfahamu hata jina lake. Nami nilitembea mdogo mdogo hadi mlangoni, nikafungua mlango na kukutanisha naye macho. Ilikuwa kosa, mkaka ana macho ya kulegea kama vile anatongoza bana. Chakula tayari, hivyo ni juu yako, huyo mdori wako, kama mnakuja kula mje, kama mnazila ni nyewe wenyewe. Aliongea hivyo kisha akaondoka zake. Jamani, kuna wakaka wengine wahovyo sana. Nilijikuta nasema hivyo mwenyewe. Haya bana. Nilijikuta nawaza hivyo mwenyewe kichwani, mawazo mengi sana kutokana na kile kilichotokea. Huyu mkaka mwenye gugu mjini tutawezana kweli? Au bado ndo niendelee tu kumvumilia? Acha niugulie maumivu hadi madam atakaporejea. Auntie Sumi, kwani yeye ni nani? Mbona simuelewi mimi? Sidi aliniuliza huku akiinua uso wake mdogo. Huyu ni anko. Anko? Alishindwa kukubaliana na mimi. Mama hajawahi kuniambia kama nina anko. Basi bibi atakwambia. Nilishindwa kumwendeleza na kuiendeleza mada ile. Mfano kama angeniuliza huyu anko anaitwa nani jina lake, nini ningemjibu mie? Sikuwa na jibu lolote juu ya Sidi. Hivyo nilimshikilia tu mkono, alafu tukaenda hadi kwenye ukumbi wa chakula tulipokuwa tukikaa kwa ajili ya chakula. Tulipofika pale tulimkuta kaka yule wa watu yupo zake anakula samaki ambao niliwanunua mimi mwenyewe. Samaki wale walikuwa wamekaangwa vizuri na pia wamepikwa, halafu walikuwa wananukia vizuri sana, hadi nikahisi kujikosoa mapishi yangu mwenyewe. Alikuwa noma sana kiasi gani huyu kaka. Ugali uliokuwa kwenye sahani yake pamoja na rosti ya nyama vilinifanya nipate hamu ya kula muda huo huo. Auntie Sumi kasema wewe ni anko, kwani wewe unaitwa nani? Mtoto uvumilivu ulimshinda, ikabidi tu aulize. Mimi? Bwana yule aligusa kifua chake na ukucha wake mrefu wa kidole kidogo. Ndiyo wewe, alisema Sidi kwa kujiamini. Wakati huo mimi nilikuwa nimekaa zangu kimya tu. Alizungusha macho na kuniangalia. Macho yangu ya kiaibu yalishuka chini chapo. Alicheka kwa sauti hadi nikaogopa. Nilipaliwa kwa mbali kimya kimya, hivyo nikachukua glasi ya maji nikamimina na kuanza kunywa kabla hata sijala. Huyo anti yako ni mwenda wazimu? Ana uhakika gani kama mimi ni anko wako? Swali la ajabu sana lilimtamanisha Sumi. Alikuwa na maana gani aliposema hivyo? Alimvuta Sidi na kumwambia wewe ni binti yangu mrembo. Halafu mimi nikabaki na shaka. Hapana, sio kweli. Isingewezekana. Kweli huyu ndo baba yake na Sidi? Hapana. Yeye alionekana kijana mdogo tu kama mwenye miaka 27 hivi. Lakini kijana wa miaka 27 si anaweza kuwa hata na watoto watatu? Hapana. Naitwa Saidrati Omari. Ndio, naitwa hivyo. Kwani wewe unaitwa nani? Sidi alimuuliza swali lililosababisha jamaa yule aache kula kwanza, hivyo hataki kumjibu. Kula kwanza ushibe.
Maliza chakula hiki kisha nitakwambia mimi jina langu ni nani, sawa? Haya, kwa kuwa zoezi lilikuwa ni kula tu na ashibe, basi hakuacha kuongeza bidii yake kwenye ulaji. Hivyo Sidi alipenda sana kufikia lengo la kila kitu kwenye maisha yake. Ikiwa angetaka kujua kitu, basi asingehoji kwa hofu hadi apate mwafaka. Hivyo ndo Sidi mwenyewe alivyokuwa akiishi na ndivyo alivyozoea maisha yake. Baada ya kushiba, hatimaye alizuia mkono wa huyo kaka asiendelee kumlisha. Haya sasa anko, mzuri, jina lako nani? Tayari umeshiba? Mimi tayari nimeshiba, cheki tumbo ndui. Mtoto alimhoji. Ah, kweli hapa sasa binti yangu mzuri umeshiba sana. Alimshusha toka mapajani kwake, kisha akambusu kwenye komwe lake. Mimi naitwa Uncle Hero. Hero? Alijiuliza sana Sidi kuhusu jina hilo. Ndiyo Hero? Akaitikia ndiyo Hero. Unajua maana yake? Sidi akamuuliza. Shujaa. Safi sana. Una akili wewe. Lakini wewe sio shujaa, hufanani hata kidogo. Sidi hakutaka shobo, hivyo aliondoka baada ya kumzodoa hapo. Kifupi nilitamani sana asemwe kidogo, maana anaonekana kuwa na gubu. Mjinga sana. Aliongea hivyo na kuniangalia mimi ambaye nilijifanya kuwa niko busy sana na chakula. Alipoona simjali, hivyo aliondoka zake. Uff. Kiukweli alipoondoka nilishusha pumzi zangu na kuanza kula haraka haraka, kwani nilijifanya mstaarabu ili hali tu asiweze kunigundua jambo langu lolote lile. Baada ya kumaliza kula niliosha vyombo na kuweka katika mazingira salama. Ila nikiwa jikoni namalizia kuosha vyombo na kupanga vyombo, nilimsikia huyo mkaka akiondoka. Sasa sijui alikuwa anaenda wapi na pia nilikuwa sijui jina lake. Sasa nikajiuliza, hiyo ni kweli ndio jina lake ama ni nani? Ah, vyovyote bana. Huyu bwana hakuaga, hivyo nilihisi labda huo ndio utaratibu wake. Lakini mimi si ni mfanyakazi tu na sio lazima niage. Nilijisemea hivyo moyoni mwangu. Mpaka majira ya saa 2 hivi kuelekea saa 3, jamaa yule alikuwa hajarudi kabisa. Hivyo nilikaa sebuleni na mtoto Sidi mpaka akaanza kusinzia bila yeye kuja. Nilipoona mtoto kashaanza kusinzia na pia kalala, hivyo nilimchukua na kumpeleka chumbani ili nikamlaze. Nilivyompeleka mtoto yule bila kufahamu, nilijikuta tayari nimepitiwa na usingizi huko huko, hivyo nilijikuta nimesinzia. Kwenye usiku nisiyojua ni ilikuwa ni saa ngapi, nikashtuka usiku sana. Pia kulikuwa kuna giza, hivyo nilipata hofu sana, kwani sikuwa nimezima taa kabla ya kuja huku chumbani. Kwani ni kweli umeme umekata ama kuna nini? Ilibidi niinuke na pia nitembee mdogo mdogo kwa utaratibu ili nijue ni kipi kilichofanyika. Nikiwa bado natembea nilihisi kama kuna mchakato mchakato mdogo mdogo mle ndani. Hivyo basi nilipata na hofu na kisha nikaogopa. Alafu nilihisi au labda ni mwizi, maana wezi wana mbinu zao za hovyo sana. Huenda yeye ndo kazima taa ili aweze kukamilisha mambo ya wizi wake. Sikuwa na simu, tuseme labda nitaona hata kidogo. Lakini nilikalili hiyo nyumba vizuri sana, hivyo ilikuwa ni rahisi kwangu kujua wapi ninakoelekea na wapi niache. Kwenye maisha yangu mimi kiukweli huwa sipendi giza, japo kwetu kule kijijini hakuna umeme, lakini giza naliogopa sana. Kwanza kwenye giza mimi huwa nafumba macho kabisa. Halafu basi kutokana na hilo lote nilipapasa papasa ukuta kwa hisia sana kama kipofu. Halafu nikajikuta nimefika jikoni. Nilipofika jikoni nikasogea kwenye upande wa vyombo. Nikabahatisha kushika msukumio wa chapati. Niliogopa kupiga kelele baada ya kuhisi labda Martini yupo anahangaikia umeme au yupo hatarini. Wakati nimeshikilia tayari ule msukumio wa chapati, nilihisi kuna mchakato ukija nilipokuwa. Mungu wangu, ni usiku sana wa giza. Huyu mtu atakuwa ni nani? Ile nafikiria tu, ghafla mkono wa mtu niliusikia ukinishika kwenye chuchu. Nilipiga ukelele mkubwa sana, we, kelele iliyokuwa ikisema tena mama, mama. Wakati huo nilinua mwichi wa chapati nikampiga nao maeneo ambayo sikufahamu nilikuwa nampiga wapi.
Lakini kiukweli nilimpiga kisawasawa, alafu sikukoma kumpiga. Wakati nampiga kelele za kusema mwizi, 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 mwizi hazikukoma. Alisema, ni mimi we mjinga. Sauti yake ilinifanya kiukweli nigundue kwamba nimefanya kosa kubwa sana. Kumbe alikuwa ni mtoto wa madam.
Haya, kwa sababu la binadamu halikosi kituo, na kama likiwa na mwendelezo basi halikosi vituo vidogo vidogo. Hapa sio mwisho wa simulizi hii ya Hatima Yangu. Msimulizi wako uliyekuwa naye ni mimi Ramadhani Mja, na mwandalizi wa simulizi hii na ndo mwandishi ni Summy Story. Usipange kumkosa, pitia kwenye kurasa zake za Facebook, Instagram kule, ili mradi uweze kupata makala hii. Pia kama unapenda kujisomea ama kusikiliza, na pia kujua ni lini tena itaruka simulizi hii, na kama itaruka itaruka wakati gani. Nenda pale gonga kwenye notification ya kusubscribe ili mradi uweze kujua na kupata muda gani inaruka tena simulizi kama hii na sehemu ya tatu mwendelezo. Tunalipilimisha gurudumu letu, mwendo ni mwendo. Lakini nikuachie swali mimi msimulizi wako Ramadhani Mja. Je, unadhani tayari Mwamba ashapokea kipondo usiku huu wa leo? Nini kitakachokwenda kutokea humo ndani unavyodhani? Mwamba ashamdhihirishia binti kwamba anampenda, lakini hajamwambia. Hivyo kapokea kipondo badala ya kupendwa. Nipe jibu hapo. Unadhani kitajiri nini humo ndani? Msimulizi wako ni mimi Ramadhani Mja, mwandalizi ni Summy Story. Usiache kusubscribe. Asante. Respect to you na Mungu akubariki.